Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya tabia njema iliyoachwa ni watu kupeana zawadi. Ni katika jambo ambalo watu wanatiana furaha katika nyoyo, watu wanajengana imani katika kupeana zawadi. Na Muislamu unatakiwa pale unapopewa zawadi uipokee zawadi bila kumtizama yule aliyekuletea na wewe mna tofauti kiasi gani. Waweza kuwa wewe ni tajiri, waweza kuwa wewe utumiaji wa vitu vyako ni vitu vya thamani, lakini hata kama amekuletea kidogo chenye thamani ndogo, kipokee kumwonyesha furaha. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika kisa kimoja, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa amekaa na maswahaba wake, mmoja kati ya maswahaba waliokuwa katika mji wa Madina alimletea zawadi, na huyu alikuwa ni katika watu maskini, akamletea zabibu, alikuwa na kijishamba chake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akazipokea zile zabibu, hali ya kuwa zilikuwa hazijaiva vizuri, zilikuwa hazijakomaa vizuri, akazila, akafurahi na akamshukuru yule bwana. Yule bwana akaondoka na furaha zake. Maswahaba wakamshangaa. Kawaida anapopewa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam huwagawanyia na wao wakala. Akasema, mbona zabibu hizi umekula peke yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na wajua nyinyi moyo nilio nao mimi nyinyi hamna. Hizi zabibu hazijaiva vizuri, wala hizi zabibu hazijakuwa nzuri. Ningeliwapa nyinyi mungelizitia ila mkasema ni uchungu, hazikuiva, lakini mimi nilitaka yule bwana aliyetoa zawadi afurahi. Na hivyo ndivyo anavyotakiwa kuwa Muislamu, isipokuwa wanawachuoni wameweka sharti, zawadi isiwe inaendana na malengo ya kirushwa, isiwe wampelekea mtu zawadi kwa sababu una jambo lako ataka kufanyia. Hapana, iwe ni zawadi ya moyo na mahaba katika nafsi ya mtu. Katika hadithi iliyopokelewa na Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakbalu hadiya, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakubali kupewa zawadi, anapokea zawadi, wayuthibu alaiha, na alikuwa anarejesha zawadi. Yani mtu anapompelekea zawadi na yeye anamzawadia. Mfano, mtu amekuletea kisahani, amekutilia mkate wa kumimina, amekutilia sambusa, basi na wewe usirudishe sahani tupu, na wewe tia bajia, tia mkate uliokuwa nyumbani kwako. Hii ndiyo kuonyesha mapenzi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kutoa na kupokea zawadi kwa wenzetu bila kumtizama yule anayekupa na kile anachokupa. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.